Ingie sasa katika sehemu yetu ya Darubini ya Siasa, ikiwa ni taarifa za Dira ya Wiki. Karibu sana, tuangazie masuala ya ufisadi ambayo yamepamba juma hili, tukianza kwa kuwatambulisha wageni wetu ambao wako studioni. Kando yangu ni Didmus Barasa ambaye ni mbunge wa Kimilili. Hujambo mheshimiwa? Tunafurahi sana kuwa nawe.
Asante sana.
Naam, kando yake ni Mark Bichachi ambaye ni mjuzi wa masuala ya siasa na uongozi. Hujambo?
Sijambo Zubeida, asante sana.
Karibu sana. Na mwisho kabisa pale ni Oliver Kipchumba ambaye ni wakili. Karibu sana.
Asante.
Utatutafsiria sheria nyingi sana. Naam, karibu sana.
Natumai.
Labda tuanze nawe mheshimiwa, nini ambacho kilijiri bungeni hapo jana?
Eti kwa sababu imewataja mawaziri wale ambao aliona ya kwamba ilikuwa si vizuri kuwataja, na yeye kama kiranja wa bunge tulipewa hii ripoti wiki iliyopita. Kama yeye angeona kwamba kuwataja kwamba mawaziri wanahusika ni jambo ambalo si mzuri kwao, angeleta mapendekezo ili ile ripoti ifanyiwe marekebisho ikuwe nzuri alafu ipitishwe. Yeye akapinga ile ripoti, ripoti ikarushwa, wakapinga yale mapendekezo ya Mheshimiwa Gladys Wanga ya kufanya yale ambayo ilikuwa recommendation ilikuwa mzuri zaidi, ili Waziri Rotich bike na waziri wa viwanda ule aliokuwa wa biashara pia awajibike, na yule waziri wa kilimo wa zamani pia awajibike. Nafikiri kwa wale wachache wale ambao tulikuwa tunaunga mkono mapendekezo ya Gladys Wanga na vile vile kupitisha kwa ile ripoti, tulikuwa tunafanya hivyo kwa sababu tukiwa na interest ya wakulima wa miwa. Unajua sugar belt inaanzia Transmara mpaka Trans Nzoia. Tulikuwa tunataka kuwatetea wale wakulima, lakini wale ambao walikuwa wanapinga walikuwa wanawatetea wale ambao ni wahusika, wale ni watuhumiwa na wale ambao ni wafanyabiashara wa kuleta sukari katika nchi ya Kenya. Nilikuwa ni jambo la kusikitisha kabisa. Sisi tumekasirika kama wale wajumbe ambao tunatoka kama eneo ya kuuza sukari, na nilimwambia Bwana Duale kwamba economy ya Garissa pahali ambapo zao la miwa wakiwa wameshangaa kabisa, na si kwamba walikataa ripoti kwa sababu ya mapendekezo yalikuwa mabaya ama ripoti ilikuwa mbaya. Walikataa ile ripoti kwa sababu walikuwa wamekuwa katika ile ripoti na wale mabwenyenye ambao wanaleta sukari katika humu nchini.
Lakini mheshimiwa, kuna thibitisho lolote kubaini hilo? Kwa sababu kuna madai mengi ambayo yamechipuka bungeni kwamba kulikuwepo utoaji pesa ili kuangusha ile ripoti. Je, kuna thibitisho lolote kuthibitisha hayo madai ambayo yalitolewa?
Kuna thibitisho.
Lipi ambalo
Mimi mwenyewe pahali ambapo nilikuwa nimeketi, mbunge wa Wajir, mwakilishi wa kina mama wa Wajir County, Mheshimiwa Fatuma Gedi akaja kwangu na shilingi 10,000. Nikamuuliza hii 10,000 ya kufanya kazi gani? Akasema tuangushe yale mapendekezo ya Mheshimiwa Gladys Wanga na vile vile tuangushe ripoti yenyewe.
wewe ndio ulikuwa ukipewa?
Mimi ndio nilikuwa napewa.
Ulipokea?
Nikamwambia sikupokea.
Ulimuuliza zimetoka wapi?
Nikamwambia ile ambayo unafanya ni kuwadhalalisha wanawake wa nchi ya Kenya, kwa sababu wanawake wamekuwa na historia ya kutojihusisha na mambo ya mlungula. Akatoka pale akaenda kwa Mheshimiwa Bwana Waluke, Bwana Waluke pia akamsomea, akaenda pale kwa Mheshimiwa Murunga mbunge wa Matungu. Ni mambo ambayo tulikuwa tumeyaona yakielekea.
Umechukua hatua gani kuhusiana na hali hiyo?
Unajua, hatua ile ambayo nilikuwa nimechukulia ni kubonyeza kile ile intervention button ili nisimame katika hoja ya nidhamu na nimuelezee Bwana Spika. Lakini unajua kwa sababu ya mitambo za kidijitali ambazo spika anatumia kujua nani ambaye anampatia nafasi, mkibonyeza wengi, ile ambayo inaonyesha hapo ni wale wa kwanza watano. Labda pengine sijui kama nilichelewa kubonyeza na spika hakuniona, ama labda spika aliona alafu akaamua kutonipatia nafasi. Tulijaribu pale hivyo ndani kabisa kujaribu kuzungumza hiyo, na tayari tumeambia EACC kwamba wakuje wa review zile video.
Nitarudi.
Unajua bunge, vikao vya bunge viko katika kamera, wakuje kwanza wa review, wa playback, waangalie, wafuatilie yule Mheshimiwa Fatuma ambaye alikuwa anapea pesa hapo, na mimi nipo tayari kuenda mbele ya jopo lolote, shirika lolote kudhibitisha haya madai ambayo nilikuwa nayasema hapo.
Na ni madai ambayo wewe mwenyewe ndio unayatamka, sisi hatuwezi kuyathibitisha, hatuwezi kusema kwamba ni ya kweli, na ndiposa tukauliza iwapo kweli hayo madai yana uthibitisho wowote. Mark Bichachi, ukinapoangalia na kutathmini hali ilivyokuwa bungeni hapo jana, hali hiyo inakufanya unahisi vipi?
Tumepotoka kama taifa
Unajua, kama Wakenya lazima tuwe wa kweli na tutazame jambo hili katika miwani ya kuangaza mwanga katika giza. Tuanzie hapa. Ikiwa unapika ugali na yule ambaye hali ugali aje akuambia ugali wako basi umeungua ama umeiva ama uko lote, lazima ujiulize.
chako. Lakini Kipchumba, wewe binafsi utafsiri wako ni upi kuambatana na yale ambayo yalijiri bungeni? Kwa sababu tegemeo la Wakenya baada ya kuzuka madai kwamba kulikuwa na sukari ya magendo humu nchini ilipatikana, tuliona magunia ya sukari, hatukujua imetoka wapi, na madai yakazuka kwamba sukari hiyo haikuwa salama kwa matumizi. Kamati ambayo ilikuwa inatarajiwa imetoa ripoti yake, kama ripoti ambayo imeangushwa. Kwa kutathmini harakati ambazo zimejiri hapo jana bungeni, unatafsiri vipi?
Kwangu kama Mkenya mpiga kura, ilikuwa matarajio yangu kwamba ripoti ile itakapoletwa bunge, imechukua miezi miwili, wabunge 38 wamechukua muda wao. Sisi wa Kenya walipa kodi, walipa ushuru, tumewapea pesa na wamefanya kazi ile. Nilitarajia kwamba nitaona nani aliyeleta sukari nchi hii, alileta sukari kiasi gani na sukari hiyo iko wapi. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nilitarajia niambiwe watu hawa walileta sukari walilipa kodi. Jambo lingine la tatu, nilitarajia nione kwamba sukari hii iko upande upi wa nchi hii. Ndio tuseme kwamba tunajua sukari iko Matungu, tunajua sukari gunia 3,000 iko Kitutu Masaba, tunajua sukari 1,000 iko Wajir. Hivyo ndivyo nilitaka nione. Kitu cha pili, ilifaa tuambiwe kwamba waziri wa fedha Bwana Rotich alikuwa amepea nani leseni. Watu waliopewa leseni, kama ni kampuni ya kulipa sukari, iko na uwezo. Unajua, unaweza nipa mimi kama Kipchumba leseni na ukienda kwa akaunti yangu ya benki sina pesa. Yafaa uniulize, Kipchumba, pesa hizi ulitoa wapi? Kama saa hizi kuna tetesi kwamba Sony Sugar ilipewa leseni ya kuleta sukari, Sony haijalipa wakulima pesa kwa karibu 5. Swali ambalo mheshimiwa afaa waulize ni Sony imetoa wapi pesa ya kununua sukari? Shida za kula kemikali zijua. Mimi, wewe na wengine wetu wote katika nchi hii hatujui kama sukari ambayo twaila ina mercury, ina yale vyuma. Hapo ndio shida iko. Na jambo la mwisho, bunge, sisi kama wapiga kura na Wakenya wa nchi hii tumewapigia kura wawe nuru yetu na ili wakae pale watuwakilishe, na ni matarajio na madhamanio ya Mkenya yote kwamba wajumbe wale 38 wanakapokaa katika kamati ile wanafanya hivyo kwa niaba ya Mkenya na si kwa niaba yao wenyewe.
Naam, kwa Wakenya bado ambao hawakupata fursa ya kutathmini mapendekezo ya ripoti hiyo, je, nini haswa ambacho kilikuwa kimependekezwa na kamati ya pamoja ambayo ilikuwa ikichunguza swala hili?
Pendekezo ambalo lilikuwa lilileta utata ni kwamba walikuwa wamesema kwamba Waziri Rotich achunguzwe na vyombo husika kwa makosa aliyoyafanya. Unajua ile aliyoyafanya, alitia sahihi katika gazeti rasmi la serikali, akawaruhusu watu fulani walete sukari, lakini hakuwa amewaambia walete sukari viwango gani, kwa sababu kuna notisi nyingine ambaye alikuwa amesahihi ya kuleta powder, milk powder, lakini hiyo alikuwa amefanya sahihi vizuri, akaweka na quantities. Unajua walikuwa waagize sukari si zaidi ya 380,000 metric ton. Hiyo ndio ilikuwa ya kuja kusaidia kukadiria viwango vya sukari ambavyo vinahitajika katika nchi ya Kenya, lakini yeye akapeana tu blanket check kwa wale ambao waleta sukari nyingi ambayo itaweza kutumika kwa zaidi ya miaka 5 ambayo imekuja. Sukari ambayo ilifanya factory zetu za sukari zikaanguka, zikaacha kufanya ile kazi, na ndio hiyo ndio ilikuwa kwamba achunguzwe kwa shirika mambo kama hayo. Na vile vile wakasema kwamba Aden Mohamed yule aliyekuwa waziri wa trade pia achunguzwe, kwa sababu yeye ndio alikuwa na majukumu ya kuhakikisha kwamba sukari ambayo inakujwa inapimwa ili ionekane kwamba haina madini ya kopa vile ilivyokuwa imesemekana katika ile ripoti. Haya ni yale mapendekezo ambayo yalisema. Na Bwana Mbadi ambaye ni Mheshimiwa Mbadi ambaye ni kiongozi wa chache katika bunge Akaungana na Aden Duale wakasema ya kwamba ile ripoti ilikuwa inawahujumu wale mawaziri na walikuwa hawajapewa nafasi ya kuja kujitetea.
Kwa hivyo baada ya hilo, je, ripoti inarudi tena kwa kamati au Wakenya wasahau kwamba kuna uchunguzi wowote ambao ulikuwa unatekelezwa na bunge?
Ripoti hiyo imeisha hiyo jana. Wakenya wasahau, hakuna uchunguzi wowote ambao utafanywa na bunge. Bunge imejaribu, imeshindwa kuwapa Wakenya majibu ya kama hii sukari ambayo iko tunaitumia kama ni salama ama si salama.
Na ni hapo Mark nataka uchangie pia. Je, unaona vipi kwamba pesa zimetumika, kamati imeketi kuchunguza kipindi kirefu, walisubiriwa na Wakenya kutoa mwongozo kuhusu ndio hili ndilo limefanyika, lakini bunge likakataa kuidhinisha ripoti hiyo. Je, tunaelekea vipi kama Wakenya?
Tunaelekea katika mkondo ambao ni wa kusikitisha na mkondo ambao uta hatimaye muua mkulima wa miwa, kwa sababu tuanzie hapa. Kuna kiwanda ambacho kinaitwa Miwani Sugar ambacho kilipo ekari 9,000 kwa jaji wa nchi hii ambaye sasa hivi yuko kotini. Sakata hiyo imenyamaziwa. Kuna kiwanda kingine kiko pale Busia kinasema kinataka kutega sukari, lakini kiwanda hiki kiko nafasi ndogo tu kati ya mto wa Sio ambao uko pale Busia, kisha kiko muda kilomita kama moja katika ile kwa kimombo inaitwa water factory ya kutengeneza maji ili watu wa Busia waweze kutumia maji, na kumaanisha kwamba kiwanda hiki kitaharibu Busia, kitawapatia makansa makubwa tu kwa sababu ya phosphate ambayo inaingia katika maji. Na tumeketi hapa sisi wa Kenya tukisema ndio, tuwapigie makofi. Cha tatu, kuongezea msumari katika kile ni geneza ya wakulima ni kwamba kuna wakulima ambao wamelimia Nzoia Sugar miwa, wamelimia Mumias miwa, lakini hawajalipwa miaka mitatu na hawajalipa takriban bilioni 83, 83 billion kwa kimombo, hawajalipwa. Alafu tuongezee pale wale wale wakipewa hela na nchi yetu ya Kenya, hela zetu tunawapa bilioni 1 wenyewe kiwanda. Nini watu wanachofanya? Wanajilipa wenyewe, kwa sababu wale mameneja wale maaccountant ndio wamejiandikisha pale kama ndio wakulima wa miwa. Kwa hivyo katika bunge hili halijaangusha tu ripoti peke yake ya kusema kwamba sukari haikuwa salama ama haikuwa salama. Imeangusha kila mkulima wa Kenya, imeangusha azimio ya wale ambao wanategemea sukari ili waweze kuishi. Cha tatu, wamewapa nguvu wale ambao wanaleta sukari kutoka Kismayu, wanaleta sukari kutoka Zambia, wanaleta sukari ambayo ni gushi, sukari ambayo ni mbaya, kisha wanaipeleka pale, wanaiweka mahali kama Eastleigh. Sukari itatoka wapi Eastleigh? Tuseme ukweli. So kwa hiyo lazima kama sisi wa Kenya tuwe wenye kusikitika sana na kuomba serikali ya Uhuru Kenyatta iweze kufanya vitu mbili. Cha kwanza, iende ikabomoe factory ambazo zitaleta dhulma katika wananchi, na cha pili isimame thabiti, iseme kwamba wale ambao wanafanya sukari kwa namna ambayo inafaa ndio wale peke yake watabaki nchini wakifanya sukari.
Kipchumba, je, katika kutathmini sheria ya Kenya inavyosema, kwa sababu Bichachi amesema kwamba Wakenya wasikitike. Je, wasikitike tu au kuna hatua zozote ambazo wanaweza kuchukua dhidi ya yale ambayo yanaendelea? Kwa sababu iwapo sukari gushi inaingia humo nchini, sukari ya magendo inaletwa nchini, mawaziri wenyewe wamekiri kwamba huenda kuna hatari iwapo sukari hiyo itatumika, kisha ripoti imefikishwa bungeni, imekosa kuidhinishwa. Je, Wakenya waketi tu au kuna nafasi zozote ambazo wamepewa na sheria kuchukua hatua?
Nadhani Zubeda, ni dhahiri shahiri kwamba tuliowachagua waende bungeni wametufeli katika maneno haya ya sukari. Nadhani utamu wa sukari umeleta pia kuchanganyikiwa kwa wajumbe wetu. Wamejiweka kwa ile hali ya soko bingwa ambayo hawaelewi ni lipi wataifanya. Wasaidie Mkenya wa kawaida anayetoka pale Mumias ama wajisaidie kuweka hela katika benki zao. Jambo ambalo Wakenya wanalo saa hizi ni hili. La kwanza, Wakenya wanaweza andika zile ambazo tunaziita petition zije bunge, waseme tunataka hiki na hicho kifanyike. Jambo la tatu, Wakenya pia tunaenda katika mwaka wa pili Hivi karibuni. Wakenya katika katiba wamepewa nguvu na uwezo wa kuita mjumbe ambayo hafanyi jinsi inavyotakikana. Kama ni mjumbe wa huko Western Kenya ambaye hakufanya vilivyotakikana, wao wataona wenyewe. Jambo lingine ambalo tunalo kama nchi ni kwamba tukishaandika hizi maneno yote, tunaweza fanya maandamano ya amani kuonyesha kwamba si ghadhabu zetu kama Wakenya, kwamba hatujafurahia jambo hili ambalo linaendelea. Lakini nadhani hatujafika mahali hapo. Bunge bado inayo nafasi na fursa safi na bora kabisa kujipea uso upya, kufanya mambo vizuri. Na jambo la kwanza ambalo litamwomba mheshimiwa wafanye kama bunge, yafaa serikali ijitoe katika biashara ya sukari. Serikali ije katika ambacho tunaita Kenya Sugar Board, ifanye kazi ya kusimamia na kuangalia kwamba standards za sukari na regulation inaafikiwa. Serikali ijitoe kwa Mumias Sugar, ipewe wawekezaji ili serikali iweze kusimama na mkono mmoja, isiwe na mikono yote mbili, moja iko katika usimamizi, ingine iko kwa biashara. Jambo ambalo tuwafaa pia tuangalie ni kwamba tuchunge nchi hii yale ambayo yamepewa institutions ambayo imepewa uwezo wa kusimamia maneno haya yote tuipe nguvu, ili tunakapoenda mbele tusitegemee bunge peke yake. Na pia bado tuko na fursa kupitia maneno ile ya Director of Criminal Investigation, hiyo bado iko. Jambo la pili pia tuko na fursa kupitia mchukua ushuru, Kenya Revenue Authority, wanaweza fuatilia wale ambao walikwepa ushuru wafanye jambo, wale ambao walileta sukari bila leseni wafanye jambo. Nadhani hayo ndio baadhi ya mambo ambayo tunayo.
Bado kuna nafasi, wakili ametueleza kwamba bado kuna nafasi. Iwapo bunge limefeli, kuna wengine ikiwemo asasi za kiusalama kuchunguza swala hili au wale ambao ni wahusika, halmashauri ya utozaji ushuru kuchukua hatua. Na tunataka kutathmini hata zaidi swala hili la ufisadi, tukijua ile mikakati ambayo imewekwa. Tunakuuliza wewe binafsi, unaona mikakati ambayo ipo kwa hivi sasa inakupatia matumaini kwamba sasa kama taifa tutafaulu katika vita dhidi ya ufisadi?